Naam, tumerejea hapa katika Viwanjani tukiwa tunaendelea kukuletea mengi mengineyo ambayo yanajiri ama yanaendelea kujiri na pengine yaliyojiri kwa weekend nzima na hili juma ambalo tunalianza. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Sura zangu hapa studio zimebadilika kwa sasa nikiwa naungana naye Ayub Hinjo pamoja na Prodi Mpambo. Leo nimelipatia jina maana ningeingia kwenye kesi bure, sheria ingenihusu kuharibu jina la watu. Lakini moja kwa moja wasaa mzuri huu hapa kuangazia ambayo yamejiri katika kurasa mbalimbali za mitandao. Ali Mufti akiwa yuko nasi leo hii asubuhi. Karibu sana shehe.
Asante sana Fatma.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Nimefurahi kuungana na wewe.
Nami nimefurahi sana.
Nafikiri ndo mara yangu ya kwanza tunaungana katika kipindi.
Ni kweli tangu umeoa au?
Katika kipindi cha
Kajua tangu umeoa, kumbe katika kipindi chote.
katika kipindi cha Viwanjani.
Sawa, wifi ya jambo lakini alhamdulillah, nafurahi kusikia hivyo.
Lakini pia mzima kabisa. Yupo vizuri sana. Au sio? Upo vizuri lakini?
Niko vizuri kabisa.
Na sisi tumefurahi sana leo mara ya pili, mara ya tatu kukuona katika kipindi cha Viwanjani.
Ya pili, ya pili, ya pili.
Na tutafurahi zaidi kuendelea kukuona hapa.
Tuseme inshallah.
Yeah.
Na mkaribu huku nani huko? Maana huko ndo wasemaji ni wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Fatuma, wewe unafahamu kwa sababu wewe ni miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ya kwamba dunia sasa hivi imegawanyika. Kuna ile dunia ya kawaida kuonana, lakini pia kuna mambo ambayo kuna dunia ile ya mitandaoni na huko ni kubwa sana.
Ni mitandaoni. Na kiukweli mi ni ulimwengu fulani ambao unanikwaza. Kwa mfano mi sina akaunti ya Facebook, lakini ukiingia Facebook utakuta akaunti za Fatma Abdallah Chikawe na zina yani zinapaka picha zangu yani.
Okay. Fatuma Kichika. Ndio.
Umenielewa? Ule uhuru wa mitandao ya kijamii umepitiliza.
Okay.
Yes.
Lakini hiyo inaashiria ya kwamba Fatuma sasa wewe ni mkubwa. Yaani haiwezekani mtu atokee aanzishe huko.
Na sasa kwa akikupiga mzinga utatoa. Fatma ni mkubwa.
Okay. Naam, twende moja kwa moja katika mitandao ya kijamii na tuangalie yale ambayo yamechukua nafasi haswa weekend hii. Kama unavyofahamu, Tanzania, bendera ya Tanzania imepeperushwa vizuri sana katika uga ule wa kimataifa. Walianza Simba Sports Club juzi kwa maana ya Jumamosi, lakini Young Africans jana pia na yenyewe ikapeperusha vyema kabisa. Sasa baada ya yale ambayo yamefanywa na timu hizo mbili kongwe hapa nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu ni Samia ama Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye akaweka tweet katika ukurasa wake wa Twitter akisema hongereni watani wa jadi Simba na Yanga kwa ushindi katika michezo yenu ya CAF kwa maana ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho weekend hii. Ahadi ya hamasa kwa kila goli bado iko pale pale. Endeleeni kutuwakilisha vyema na watakia kheri. Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CAF, Ligi ya Mabingwa hiyo ni Simba Sports Club ndio inashiriki huko, lakini CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho hao ni Young Africans ndio wanashiriki huko. Wote wamefanya vizuri na wote wamenyakua zile milioni 5 5. Yanga atachukua milioni 10 kwa maana ya magoli mawili, lakini Simba milioni 5 kwa sababu alishinda goli moja hapa nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca.
Unasema Yanga anachukua milioni 10, Simba anachukua
Yeah, kwa sababu
Simba 5.
milioni.
milioni 5 kwa sababu Simba
Sawa.
Sema wamegawana ujue.
alishinda goli moja.
Unajua Jumamosi Idi mosi Simba kashinda moja.
Ndio, yes. Yes.
Idi pili, Yanga shinda 2.
Jana Idi pili Mwananchi kaeka mbili.
Kwa hivyo Idi pili Yanga kashinda ni kwa
Yaani kungekuwa na Idi tatu afu na timu ya Tanzania inacheza.
Inacheza.
nacheza.
Kulikuwa na chuma tatu.
Okay, sawa. Naam, tutoke hapo twende kwenye ukurasa wa Mo Dewji. Huyu ni rais wa heshima wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwekezaji. Huyu hapa ameweka picha akiwa na baba yake hapo na akaandika pale kwa kifupi sana akasema, kwa baraka za baba tumeshinda. Hii aliweka juzi baada tu ya Simba Sports Club kuikanda Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa, mpaka mashabiki wa Wydad walichanganyikiwa kidogo. Kuna nyakati moshi ulitanda pale uwanjani pale.
Sasa ile ni kuchanganyikiwa jamani.
Ni baada ya ile ilitokea baada tu ya Simba.
Usiwaingize watu mkenge ndugu yangu.
Nisiwachongee. Naam, hiyo ni lakini tutasalia hapo hapo kwa huyo rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji. Yeye jana pia akatwiti ni baada ya Young Africans kuikanda ile Rivers United mabao 2-0, akasema hongereni sana mtani, I love Tanzania. Na sio mara ya kwanza Mo Dewji kutweet, mara nyingi ya Yanga au baada hata mechi za dabi huwa anatweet. Kwa aina yoyote ya matokeo yeye huwa hashindwi kuandika chochote.
Mashinde.
Lakini kuna nyakati ile mtani aliandika mtani, kuna shida kidogo ilikuwepo.
Kuna ile moja ilikuwa Simba hivi ni walifanya nini? Aliandika jana tumefungwa, I think ile mechi ya Raja walifungwa
Yes.
Raja, yes.
3, alafu Yanga alivyoshinda akasema jana tumefungwa mechi, sio leo tumefungwa mdomo.
Alilia sana.
Yes.
Ila baadaye nikaona tena amewapongeza.
Yes, huyo yes, ni kawaida yake.
Yeah. Safi, fair play.
Yes, tutoke hapo sasa twende kwa wenyewe sasa. Young Africans wao baada ya kumalizika kwa mchezo wameweka posti, wanasema shukrani kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa maombi na sapoti yenu mnayotupa wakati wote. Kazi bado haijaisha kwenye mchezo wetu wa kwanza wa robo fainali CAF Confederation Cup dhidi ya Rivers United. Bado tuna mchezo wa pili na tunawaomba wananchi wote kujitokeza. Mchezo huo utachezwa tarehe 30, bila shaka itakuwa ni Jumapili, na Young Africans umeona hapo walichokiandika hapo ya kwamba huu mchezo bado haujaisha, ni dakika 90 za mwanzo na kuna 90 zingine.
Pili.
Huenda Tanzania inaweza ikaandika historia ya kupeleka timu katika hatua ile ya nusu fainali.
Wakija?
Anasema wakija kwa huku ni kupiga kama ngoma. Kama ngoma. Hili neno aliliibua mtu anaitwa Karim Mandonga huyo.
Ah, okay.
Yes, tutoke hapo sasa twende kwa Simba Sports Club. Na wao waliweka posti gani? Yes.
Wewe?
Baada ya wananchi kushinda dakika 90 zile kumalizika kule Nigeria, wao waliweka posti hii hapa. Huyo ni Kibu Dennis, kama unakumbuka Jumapili iliyopita ilikuwa tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa. Alifunga goli kisha akashangilia katika namna kama hii. Wao wakasema wiki iliyopita muda kama huu Kibu alishindilia msumari wa moto kwenye Kariakoo Derby. Chini hapo akasema nguvu moja. Watani wa jadi hawezi kunyamaza, ni kwamba eti kwamba mwananchi ameshinda eti atambe tu yeye peke yake.
Atambe tu
Lazima kidogo umfanyie kidogo manjonjo ya hapa na pale. Naam, tutoke hapo twende kwenye ukurasa. Yes, huu ni ukurasa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na waziri wake ni Pindi Chana. Lakini wizara hiyo wameandika nini hapo? Na wapongeza sana Simba na Yanga kwa kupata ushindi katika michezo yenu ya hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika, hiyo ni Simba, na kombe la shirikisho, hiyo ni Yanga. Unaweza ukaangalia hapa katika hii posti. Simba imeandikwa kwa na wino mwekundu, Yanga
Yanga safi, ubunifu.
pamoja tumeshinda, kazi iendelee.
Tunashinda, iendelee.
Kazi iendelee kwa njano na huko ni kwa wino mwekundu kuwakilisha rangi zile ambazo zinawakilisha hizo timu mbili. Naam. Tutoke hapo twende katika ukurasa wa Azam TV Sports. Fatma wakati anaanza hapa waligusia ya kwamba siku ya Jumamosi tarehe 22, yes, ngoja tuhamie kwanza kwenye CAF Confederation Cup wenyewe au CAF, huu ukurasa rasmi wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup ndio ukurasa huu ndivyo unavyoita hapa. Na wao waliweka post hii, Young Africans fans are out of this world.
World.
Maana ya kwamba mashabiki wa Yanga wapo katika dunia yao tofauti kutokana na Yanga yao ya peke yao.
We. Sayari ya kwa wenyewe hivi ya peke yao.
Hayo ni maneno ya ya dunia ambayo sisi tupo kutokana na unaweza ukaona muonekano wa sura zao hapa ni furaha.
Yaani ni nje ya hii dunia ambayo sisi tunaishi. We.
Hapa sio kwamba wamefungwa, hii inaashiria ya kwamba yes, kuna furaha kubwa hapo inaashiria hapo. Ndio hivyo. Na unaweza ukaona hata huyu bwana wa Simba ameweka post hapa anasema all the best wananchi today na vitu vingine vile.
Huyu jamaa naambiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwa nini Yanga hawapostiwi kwenye ukurasa wao.
Alikuwa analalamika sana.
Ndio kwa lalamika admini nani?
Sasa hizi washindwe wao tu.
Washinde wao sasa. Okay, watapostiwa sana.
Admini wa CAF namjua.
Sana.
Yes, tutoke hapa na pia
Mbona hamjani kafa hamjanitagi?
okay. Watu wa mitandaoni. Yes, but lakini sio tu Young Africans wamepostiwa, lakini hata Simba Sports Club na wenyewe wamepostiwa hapo. Inawezekana ndio kile ambacho Fatma alikuwa anasema kwamba mbona bwana Yanga wapostiwa, lakini Simba na wenyewe wamepostiwa vile vile katika ukurasa huo huo. Na nini kimeandikwa hapa? Anasema one more game to reach the semis.
To reach the semis.
Kama unavyofahamu, Simba Sports Club imeshinda goli 1 dhidi ya Wydad hapa nyumbani, tayari wametanguliza mguu mmoja katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa hivyo kama ni mguu mmoja vile umetangulia hapo, wanasubiria tu dakika 90 za kule Morocco, then tuone kwamba anasemaje kafu huyo mwenye rasi anaitwa Kibu, ni comment hiyo ni Kibu, na huyo mwingine yes, Kibu D, yes, na huyo mwingine anaitwa Jini Baleke Haaland.
Mashabiki wa Tanzania. Kibu D. Bariki Haaland.
Kama mlikuwa hamwajui ni wa moto hao, na ameweka Emoji hizo za moto moto. Hayo ni mambo tu ya mitandao. Tumalizie na ukurasa ule wa Azam TV Sports. Nilikuwa nimesema mwanzo ya kwamba Jumamosi ya tarehe 22 kule Morogoro, mfalme alikuwa kwenye ufalme wake na huyo ni Twaha Kiduku. Lakini kabla ya pambano la Twaha Kiduku kulikuwa kuna mapambano ya utangulizi. Pambano hili lilimuhusisha Saidi Mkola na mtu anaitwa Habibu Pengo. Hao mabwana walikuwa wanahistoria, tunaweza kusema kama watani wa jadi. Kuna mwaka jana, mapema mwaka jana walitakiwa kupigana kule mjini Songea. Lakini pambano, wakati linaelekea pambano, huyu Saidi Mkola alipata ajali. Mguu aliumia mguu na ikashindikana pambano lile kupigana.
Aliumia.
Huyo Habibu Pengo mpaka alilia pale machozi wakati anahojiwa, anasema huyu bwana mdogo alimkimbia.
Kamkimbia.
Lakini kwa bahati mbaya juzi pale Morogoro, hichi ndio kilichomkuta ndugu yetu Habibu Pengo.
Mwenyezi Mungu bila shaka alimnusuru na vingi sana.
Sema kuna comment.
Kwangu mimi kama ni hii ni miongoni mwa picha bora zaidi.
Yes. Yes. Na imepigwa na Amos Masoko kutoka pale online department. Yes.
Sijui yani bora Morogoro hapo unaweza ukarudi usiku ule ule, lakini Songea ni safari nyingine.
Yes.
Kwangu mimi hii ni picha bora.
Yes.
Angalia facial expression yake huyu Mkola, angalia hali aliyonayo,
Yeah, Said Mkola. Yeah.
Habibu Pengo.
tazama ni jasho hili, si unanielewa?
Hilo ni jasho, yani ngumi imepiga afu imeruka.
Lakini bado mkono wake anaonyesha yuko active.
Yes.
Kwangu mimi hii ni miongoni mwa picha bora.
Okay, sasa.
Inawezekana ukasema labda focus sijui ni nini, hatuioni ile clear image, lakini tuna somo tumepata hapa.
Yeah.
Kama ni tukiambiwa tuielezee picha kwa maneno inaelezeka.
Kwa maneno. Ndio wale wanaosema picha huzungumza maneno 1000.
Maneno umeelewa? Kwa hapa tunapata kila kitu.
Yeah.
Wewe ndio uliniambia mimi nimekukimbia Bwana mdogo Comments hizo ndugu yangu.
Yes. Yeah.
Sema ile comment ya hela ya hivi hamna.
Ukisikia kupigwa kama ngoma ndio huko. Hela ya hivi.
Mwamba
Hela ya hivi hamna.
Hamna.
hakuna, afu unaambiwa tuma na ya kutolea.
Na ya kutolea.
Wanaume mmeumbwa mateso.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Walima Msondo Ngoma waliimba hivyo, walitukumbusha.
Safi. Mateso.
Akina Prodi na Hinjo nafikiri bila shaka wanafahamu kwamba tupo katika mateso sisi watatu.
Nyie tena.
Any point.
Unaona Fatuma anavyoshangilia?
Kuna lolote ambalo unataka utuongezee hapa?
Mimi hakika nimemaliza Fatuma binti Abdallah Chikawe.
Asante sana kwa wasaa wako. Nakushukuru sana ndugu yangu. Kila la heri.
Kama ni asante sana. Kama nilivyosema, tutaendelea kufurahi zaidi kuendelea kukuona hapa. Bila shaka Jumatano utakuwepo.
Aha.
Naondoka.
Haya bwana Ali Mufti huyo akitupitisha katika kurasa mbalimbali za mitandaoni. Watu wanaandika vingi, tunafurahishwa kwa mtindo huo, lakini pia kama ambavyo tumejionea lugha hiyo ya picha na mengine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.